Watanzania wametakiwa kuwa na utamaduni wa kusafisha hifadhi za bahari na fukwe kwa kuwa ni rasilimali muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Wito huo umetolewa na Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa Jestas Nyamanga wakati alipoongoza wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na mashirika ya Umoja wa Mataifa kufanya usafi nje ya soko la Feri kuadhimisha siku ya mazingira.
Sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunaomba kuhimiza Watanzania tunapofanya usafi tuzingatie pia kwamba bahari ni rasilimali ya pekee tuliyo nayo. Kwa hiyo tunahitaji kuitunza, tunahitaji kuhifadhi, tunahitaji kuifanyia usafi ili iweze kutufaa sisi pamoja na vizazi vingine vinavyokuja. Bahati nzuri tunapofanya siku hii ya usafi katika bahari, siku hii ya leo pia Umoja wa Mataifa, nchi zote duniani zinakutana kule New York kuangalia namna ya kuweza kufanya bahari iweze kuwa endelevu kwa maslahi ya jamii na jumuiya yote ya kimataifa.
Akizungumza katika zoezi la usafi, mkuu wa kitengo cha mazingira na wa shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP, Gertrude Latiu amesema.
Kama Watanzania tunatakiwa kuangalia hii maliasili kwa kuisafisha, kwa kuifanya iwe katika hali yake nzuri, ili tufaidi sisi wakati huu na vizazi vijavyo.
Naye diwani kata ya Kivukoni Henry Msaba amesema mara kadhaa amekuwa akiwahamasisha wavuvi na wafanyabiashara wa samaki kufanya usafi kuzunguka maeneo yote ya soko.
Na tumekuwa tukiusimamia kwa karibu sana, na pia tumekuwa tukishirikisha wale tunaowaita wakazi, kwa maana ya kwamba kwenye maeneo yetu ya bichi haya kuna watu ambao wanafanya uvuvi na wanatumia masaa mengi sana wakiwa kwenye fuo za bahari. Kwa nao tumekuwa tukiwashirikisha kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo hatua kwa kifupi ni hizo, na halmashauri imekuwa ikisaidia sana katika kuhakikisha kwamba maeneo yaliyo nje ya soko pia nayo yanafanyiwa usafi.